BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena says the Mr Orange kwenye mic, tuanzidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka DRC. Na huu ni muktasari wa habari. Katika mkoa wa Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndege ya shirika la Transcept iliyokuwa ikitokea wilaya ya Aru ilipata ajali ya kutua katika uwanja wa ndege wa Bunia. Zaidi ya raia 30 wameuawa kikatili katika tukio la uvamizi lililotokea usiku wa kuamkia Jumapili ya leo tarehe 27 Julai 2025 katika eneo la Komanda. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kwenye update ya leo. Habari kamili. Tukio la ajali ya ndege limeripotiwa leo hii Jumapili tarehe 27 Julai 2025 katika uwanja wa ndege wa Bunia mkoa wa Ituri mashariki mwa DRC. Kwa mujibu wa taarifa rasmi zilizotolewa na mamlaka ya uwanja wa ndege wa Bunia, ndege moja inayomilikiwa na kampuni ya usafiri wa anga Transcept ilishindwa kutua kwa usalama na kuishia nje ya njia rasmi ya kurukia. Ndege hiyo ilikuwa imetoka katika wilaya ya Aru kaskazini mwa mkoa wa Ituri na ilikuwa imepangiwa kutua Bunia kama sehemu ya safari zake za kawaida za ndani ya nchi. Mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo pamoja na maafisa wa usalama wa anga wamesema kuwa licha ya tukio hilo kuzua taharuki, hakuna madhara yoyote makubwa yaliyotokea. Abiria hawakuwemo ndani ya ndege hiyo wakati wa tukio hilo, na wafanyakazi wote waliokuwa ndani ya chombo hicho cha anga wakiwemo rubani na wahudumu wake wamethibitishwa kuwa salama kabisa. Chanzo cha ajali hiyo kinazungumzwa, lakini taarifa za awali kutoka kwa uongozi wa uwanja wa ndege zinaonyesha kuwa itilafu katika mfumo wa breki ya ndege huenda ndicho kilichosababisha kushindwa kwa rubani kuidhibiti ndege hiyo wakati wa kutua. Hadi sasa mamlaka ya uwanja wa ndege wa Bunia pamoja na wataalamu wa usalama wa anga wameanza uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo, na hatua za kiusalama zimeimarishwa kwa muda katika maeneo ya kutua na kurukia ndege hiyo. Tukio hili linarejesha tena mjadala kuhusu ubora wa huduma za matengenezo ya ndege nchini DRC pamoja na umuhimu wa ukaguzi wa mara kwa mara wa vyombo vya usafiri wa anga hasa vinavyofanya safari za ndani. Mamlaka za usafiri wa anga zimewataka mashirika binafsi kuhakikisha kuwa ndege zao zinakaguliwa mara kwa mara na kuwa na vifaa vya kisasa vya usalama ili kuepusha matukio na namna hii. Kwa sasa shughuli katika uwanja wa ndege wa Bunia zinaendelea kwa tahadhari, huku njia ya kurukia ndege ambayo ilihusishwa na ajali hiyo ikiwa imefungwa kwa muda ili kupisha uchunguzi na matengenezo ya haraka. Imefungwa kwa muda ili kupisha uchunguzi na matengenezo ya haraka. Na ndio update ambayo iko kwa upande wa huko Bunia kwa kipindi hichi ambacho kwa kupatikana kwa ajali hiyo ya ndege. Lakini kwa bahati njema ambayo bado inasemekana mpaka sasa hivi kutoka kwenye mamlaka husika hakujawa na tukio lote lile la walioko ndani ya ndege kuweza kudhurika. Basi ni uthibitisho kuwa mpaka sasa hivi wana usalama kabisa. Ituri. Tukio la kusikitisha limetikisa tena mkoa wa Ituri mashariki mwa DRC ambapo kundi linalodhaniwa kuwa waasi wa ADF limefanya uvamizi wa kikatili katika eneo la Komanda likisababisha vifo vya raia wasiopungua 30. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mashuhuda na vyanzo vya kuaminika vya kijamii, shambulizi hilo limetekelezwa usiku kuamkia Jumapili kati ya tarehe 20 na 27 Julai 2025.
Katika kijiji cha Komanda ambacho ni makao makuu ya Sheferi ya Basili, takriban kilomita 80 kusini mwa mji wa Bunia katika wilaya ya Irumu. Taarifa zinaeleza kuwa waathirika wengi wa mauaji hayo walikuwa ni waumini wa Kikristo, wanachama wa harakati ya Kosedi Eucharistic waliokuwa wamekusanyika kwa ibada ya usiku katika jengo moja la sala. Wakati wakiwa katika ibada hiyo, waasi hao waliwashambulia ghafla kwa kutumia silaha za jadi kama mapanga na shoka, wakipiga sehemu za kichwa kwa makusudi ya kusababisha vifo vya kutisha. Baada ya kufanya mauaji hayo ya kimya, washambuliaji hao walichoma moto nyumba kadhaa za wakazi na hivyo kuacha jamii katika majonzi makubwa, hofu na hali sambaratika kwa maisha ya kawaida. Mamlaka za eneo hilo pamoja na vikosi vya usalama vilifika katika eneo hilo kwa ajili ya kutoa misaada ya haraka, kukusanya mihili ya wahanga, kuwahudumia majeruhi na kuwahifadhi manusura waliopoteza makazi. Operesheni za kijeshi pia zimeimarishwa katika maeneo ya kijirani kwa lengo la kuwasaka wahalifu hao na kurejesha hali ya usalama. Mashirika ya kiraia, viongozi wa dini na mashirika ya haki za binadamu wameelezea masikitiko yao na kulaani vikali kitendo hicho cha kikatili, wakitoa wito kwa serikali ya DRC kuimarisha ulinzi kwa raia na kuhakikisha kwamba wahusika wanakamatwa na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Tukio hili linaongeza idadi ya mashambulizi ya waasi yanayoendelea kuathiri raia katika maeneo ya mashariki mwa DRC licha ya juhudi zinazoendelea na kijeshi kupambana na makundi zenye silaha. Wananchi wa Ituri sasa wanaishi katika hofu kubwa, wakihitaji msaada wa haraka wa kibinadamu na kiusalama kutoka kwa serikali na jumuiya ya kimataifa. Na ndiyo update kutoka na huko Ituri, na ndiyo mwisho update yetu hii ya leo. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa nami Says the Mr Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.